Leo tuko hapa kufanya jambo kubwa na la kipekee kabisa. Sitasema mengi, maanake hivi punde utakuja kujionea mwenyewe ni kitu gani haswa Castle Lite wamekuandalia. Najua kwa sasa utakuwa na shauku na hamu ya kuona ni kitu gani kimejiri. So mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, kwa mara ya kwanza Tanzania, East Africa, yani Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwa furaha na shamra shamra za kipekee, tungependa kukualika kwenye Superior Experience kutoka Castle Lite. Ningependa mpaka sasa mweke macho yote, mwelekeze macho yote kwenye kideo. Gentlemen, karibuni. This is Castle Lite Superior Sense. Kutuonyesha na kutunyoshea mchongo mzima, ningependa kumwalika mgeni wetu Adam Chombo kutoka XXL na brand manager wa Castle Lite, Mr. Silvanus Mazula. Karibuni sana.
Let's go. It's about the time, it's about the party. Tumeona matangazo jinsi ambavyo yameonekana hapa. Mheshimiwa, karibu sana, tueleweshe ni nini hasa kinakuja ndani ya +255 Area Code Tanzania.
Okay, asante Adam, karibuni sana. So kama mlivyoona, kuna experience mpya tunawaletea Tanzania na
Okay.
labda ningeanza kwa kutoa utangulizi kidogo, tumeanzia wapi? So Castle Lite, tumekuwa tukijitahidi sana over the years kuwa na ubunifu katika kile chochote tunachokifanya. So ukianzia katika kwa wateja wetu, kuhakikisha katika kwamba wateja wetu wanapata ladha inayofaa, tukazindua nembo ya Snowflake, yeah? Nembo ambayo ina turn blue ikiwa katika ubaridi sahihi. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mteja wetu akiwa anakunywa bia ambayo nembo yake imeshabadilika ikakuwa hivyo, anakuwa anakunywa anapata ladha halisi kamili inayohitajika. Lakini hatukuishia hapo. Wengi mnajua tuna matamasha yetu ya Unlocks, ya ambayo yamejizolea umaarufu mkubwa sana, na hii yote ilikuwa katika nia ya ku bridge ama kuunganisha international artists na local artists. Tunaandaa matamasha, tunazunguka nchi nzima tukitoa experiences ambazo hazifanyiki, hazijawahi kufanyika. Na kwa mwendelezo huo huo, Tukaona, je, tunafanya nini zaidi? Tunakuwaje tofauti kwa kipindi hiki? Tukaja na hii idea ya Castle Lite Superior Sets. So tuliangalia kwamba wateja wetu wa kwanza wako hapa, wako kwenye mabaa. Na kwenye mabaa nani mfalme wa entertainment, nani ni mfalme wa kutoa burudani? Ni ma DJs. Na ma DJs ukiangalia kwa sasa hivi ma DJs wamekuwa wakubwa sana. Wamekuwa kiasi cha kwamba maarufu wao wanakuwepo locally, lakini international pia wanacheza huku, wanacheza na international. Kwa hiyo wamekuwa wakubwa sana. Tukasema kwa jina sisi nao tusijaribu kukaa nao. So tumekujaje tofauti? Tukaangalia tukaona kwamba ma DJs wengi wanacheza sasa hivi huko walipo, international DJs wameshakuja, wamecheza na kuondoka, lakini sisi tunakuwaje tofauti kama Castle Lite? Ndio tukaja sasa na Superior Sets. Kwa ufupi sana, Superior Sets ni nini? Superior Sets ni muunganisho wa international DJ akiwa pamoja na local DJ wa kwetu hapa, ukiweka na sisi kama Castle Lite tunaleta kitu kinaitwa Superior Sets. Yeah. So hii kitu hakijawahi kufanyika. Ni kwamba tunamchukua international DJ, unamchukua na local, na wao wanatengeneza kitu tunaita a combo set ambayo watakuwa wanaicheza pamoja, sio mashindano. Sio mashindano, hii ni combo set kwamba watakuja, watakaa pamoja, wataandaa sequence yao, wataichezaje hii set, na tutakapoenda, tutakapozunguka mikoani, hii ndio watakao kuwa wanacheza. Kwa hiyo ni experience ambayo ukiangalia damu haijawahi kufanyika.
Wow. Ni kitu kizuri sana na nafikiri ni habari nzuri kwa vijana na wapenda burudani, sababu Castle Lite ilitutoa mbali. Nakumbuka mwaka juzi, kama sio mwaka juzi uliopita, tulikusanya wasanii kama 10 wa hip hop, tukaenda South Africa ku experience jukwaa kubwa kama lile, kina Post Malone wakaperform, kina Meek Mill, najua wasanii wa hapa Bongo walilearn kupitia ile pale. Sasa hivi ni time ya ma DJ, which is a very good news. Nataka kujua ni kwa nini Superior Sets here in Tanzania na ni international na Tanzania DJ ukijumlisha na Castle Lite unapata hii set. Why?
Kwa sababu kama nilivyosema, Castle Lite tupo hapa kutoa experiences ambazo hazijazoeleka. Kama nilivyosema, ma DJ tayari wanacheza, international DJs tayari wanakuja, lakini hakuna mtu ameshawahi kuona hapa international DJ na local DJ wakikaa kwenye deck moja, kila mtu akileta ubunifu wake kwa sets ambazo tayari wameshakaa hapo nyuma wamezipanga wao, sababu tutawapatia muda kwa wao kufanya mazoezi na nini, ili katika tukienda tukiwa tunazunguka sasa watuonyeshe ni ubora gani ambao umezidi, ndio unakuja Superior Sets.
Safi. Kwenye screen tumebahatika kuona baadhi ya ma DJ international ambao wanakuja. Nimeona from Nigeria, nimeona kutoka different countries wakileta international DJs. Nataka kujua kuhusiana na sisi sasa ma DJ wa Tanzania, utaratibu wa kuwapata utawapataje na kuwaunganisha kwa style gani?
Ya, labda kabla sijaenda huko, nilikuwa nataka kusema tu kwamba leo tunazindua hii campaign, lakini baada ya kupata ma DJs ambao nitawaelezea jinsi gani tunawapata, kuna mikoa ambayo tumepanga kwenda, ya.
Of course, yes.
Kwa hiyo ni miji 7 Tanzania. Tutaanza Morogoro, tutaenda Dodoma, tutaenda Kahama, Mwanza, Arusha, Mbeya na kama kawaida tutafungia na Dar.
Dar es Salaam hapa inaonekana kwa wapi? Mwandishi wa habari anaonyesha da.
Hii hapa tutaishia na Dar.
Ah, good one.
Yeah.
That's why. So hii ni mikoa 7 ambayo Castle Lite itatembelea plus international DJs na local DJs.
Yeah.
Okay. Jinsi sasa ya kuwapata hao ma DJ.
So kama Castle Lite tumeshakaa tukachagua ma DJ 7 ambao ni international. Yeah. Labda kwa kuwataja tu, tuna DJ Albanalo wa Namibia, DJ Brian kutoka Uganda, Cream de la Cream wa Kenya, VGZ Zambia, DJ Commissioner kutoka Nigeria, Musaki South Africa na DJ Pat kutoka Barbados. Yeah.
Wow.
Hawa ni ma DJ ambao sisi kama Castle Lite tumewachagua, na kama ulivyoona tumejaribu kugusagusa Afrika nzima kila sehemu kidogo kidogo kupata hawa ma DJ. Sasa basi, Katika hawa sisi tumeshawachagua, tunahitaji ma DJ 7 ambao wataform pair. Kwa kila international DJ hapa atapea na a local DJ kwenda katika mkoa mmoja.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tunahitaji kupata ma DJ wa hapa Tanzania. Tunawapataje?
Ah, sawa.
So tumetoa a pool ama anastahili ama ungependa kumuona katika selection ya 7 ambao tutahitaji kupea international DJs. Labda niwataje, tuna DJ Sama, DJ Dea, DJ Skit, DJ Diomi, DJ Masu, DJ Senorita, DJ Musa, DJ K3, DJ Skadi, DJ Lona, DJ Nicho, DJ Mario, DJ Shana, DJ Josie, DJ Cartel, DJ Ali B, DJ Hassano, DJ D Flavor, DJ Eddie Beats, DJ HQ na DJ Omi Crazy.
Nice. Hayo ni baadhi ya ma DJ ambao wametajwa, ambao wao sasa, wewe ambao unasikiliza, waandishi wa habari ambao mko hapo, unasikiliza kupitia XXL Clouds FM, mnatakiwa mfanye voting, voting, voting ili moja kati ya ma DJ hawa ambao wametajwa hapa waweze kwenda pair ama kumash up na wale international DJs ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo jema sana. So ambacho kinapaswa sasa hivi hasa Watanzania na hawa ma DJ wanatakiwa kufanya nini?
Yes, so kwa kuzindua hii kampeni, line zetu za voting nazo ziko wazi sasa. Ukienda kwenye simu yako ukaingia katika tovuti yetu ya www.castlelight.co.tz, itakuja screen ambayo inaonyesha na list ma DJs wote, na kila mmoja atakuwa na alama ya kuvote katika jina lake na picha yake. Kwa hiyo wewe utachagua katika list ya wale ma DJ 22, utachagua unayempenda na kuvote. Ukivote utasubmit na sisi huku tutapata details zako. Hii voting period tumeiacha kwa muda wa siku 7, na baada ya hapo tutatoa zaidi taarifa ya ni nani kati ya hawa 22 wamepata nafasi ya kuwa in the top 7.
Nice. So jinsi ya kufanya ni kuingia kwenye page ya www.castlelight.co.tz, itakupa mtiririko mzima jinsi ya kuweza kuvote yule DJ ambaye anafaa aweze kufanya hiyo mashup. Nataka kujua kwenye kuvote pale, labda amemchagua DJ Dion na huyo DJ International, inakuwa ni kazi yenu au ni kazi ya mashabiki pia, kwamba nataka kumuona DJ yule wa Uganda akiwa na DJ wa hapa Bongo Mbeya?
Hiyo ni baadaye, baada ya wenyewe kuchagua 7 sasa ndio tutafanya kama raffle ya kuwapea up our DJs, nani anaenda wapi na nani.
Thank you so very much, Mr. Silva. Anything to add?
Yes.